Pengine kwa Afrika Mashariki Tanzania tunaongoza, au uongo? Sasa ni kwa nini tunazalisha asali kidogo kiasi hiki? Tatizo ni nini? Kama Watanzania wamelala kwenye baadhi ya maeneo, twende tukawaamshe. Kwa hiyo nategemea bodi hii ifanye kazi tofauti na iliyokuwa ikifanya huko nyuma. Mategemeo yangu bodi hii itushauri hatua za kuchukua kama serikali. Hatuwezi kukaa tukajadili vitu vidogo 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 sana, haiwezekani hata kidogo. Tukae tujadili mipango ambayo itatuwezesha kupiga hatua kama taifa. Na mimi ninaamini inawezekana. Ninaamini kama tukijipanga vizuri, tukatoa elimu tunayopaswa kuitoa, tusiandike tu kwenye makaratasi, tutatoa elimu, tutatoa elimu. Tunatenga fedha, fedha hazitumiki. Au tunatenga fedha, fedha zinaingia kwenye mipango mingine. Watu hawapewi elimu ya kutosha. Watanzania waliozunguka kwenye maeneo hawaamshwi kuambiwa umuhimu wa sekta hii ya misitu na nyuki. Sasa nataka hii mtoke. Mtendaji wetu sasa uwe tofauti kidogo. Ninawaomba mtoke. Kama hili tulikuwa tulifanye, tulifanye sasa. Tutoke tukatoe elimu. Wajumbe wa bodi hawa, mtendaji, si ndio kazi yako bwana? Haya, andaa mipango mikakati mizuri ambayo itawawezesha wajumbe wa bodi kutengeneza tafiti, kutushauri, lakini pia kuona namna bora ya kuwashirikisha Watanzania hasa wanaozunguka kwenye maeneo ya hifadhi zetu za misitu.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.